لعل العالم هنا يتحرك بعد صراخ هذه الأصوات. نشاهد ربما من تحت الركام تستصرخ هذه الامرأة المدني تحاول العمل على انتشال هذه الجثامين. لربما ليلة دامية وأيضا صباح مليء بالدماء والأشلاء ورائحة الموت هنا في بيت لاهيا. مشاهد يصعب وصفها.
يواصل جيش الاحتلال لليوم الرابع على التوالي استئناف عمليته العسكرية على كافة مناطق قطاع غزة، وقد ركز في الأيام السابقة في.
Jeshi la Israel limewataka Wapalestina kuondoka eneo la kaskazini mwa Gaza huku likiendelea kufanya mashambulizi makubwa katika ukanda huo. Na haya yakiarifiwa, Israel imethibitisha kumuua mwanahabari wa Aljazera huko Gaza, ikisema alikuwa gaidi. Mengi zaidi na Bakari Ubena.
Wahudumu wa afya huko Gaza wamesema kuwa watu 23 wameuawa usiku wa kuamkia leo kufuatia mashambulizi ya Israel. Watoto watatu na wazazi wao ni miongoni mwa waliouawa walipokuwa kwenye hema lao karibu na mji wa kusini wa Khan Yunis. Hayo yameelezwa na madaktari wa hospitali ya Nasser ambayo imepokea idadi kubwa ya maiti na watu waliojeruhiwa tangu Israel ilipoanzisha wiki iliyopita wimbi jipya la mashambulizi makali ya mabomu huko Gaza. Tangu kuanza kwa vita hivyo Oktoba 7 mwaka 2023 kufuatia uvamizi wa wanamgambo wa Hamas kusini mwa Israel, zaidi ya Wapalestina 50,000 wameuawa na wengine zaidi ya 113,000 wamejeruhiwa, bila hata hivyo kutoa idadi kamili ya raia na wapiganaji. Idadi hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas. Israel kwa upande wake inadai kwamba imefanikiwa kuwaangamiza wapiganaji wapatao 20,000. Katika hatua nyingine, msemaji wa jeshi la Israel Avichai Adraee amewataka wakazi wa miji ya kaskazini mwa Gaza ya Jabalia, Beit Lahia na Beit Lahanun kuondoka katika maeneo yao kufuatia mashambulizi kadhaa yaliyopangwa kufanyika eneo hilo, akisema hilo ni kutokana na kwamba makundi ya kigaidi kwa mara nyingine yameanzisha kurusha makombora kutoka maeneo yenye wakazi wengi, huku akiwataka raia hao kuelekea mara moja katika maeneo ya kusini mwa Gaza. Vita hivi vimesababisha maisha kuzidi kuwa magumu huko Gaza, kama anavyoelezea Mpalestina Mohamed Juha.
لما كان في هدنة وكان
Kulipokuwa usitishaji mapigano na vivuko vikiwa wazi, kwa kiasi fulani bidhaa na mahitaji muhimu vilipatikana, lakini sasa pamoja na kuvunjika kwa makubaliano hayo na kurejea kwa vita, kila kitu kimesimama huku njia zote zikifungwa. Kuna uhaba wa chakula, maji, misaada, yaani hakuna kitu. Watu wanataabika sana.
تعبت جدا جدا جدا.
Hayo yakiarifiwa, jeshi la Israel limethibitisha leo kuwa lilimuua hapo jana huko Gaza mwandishi wa habari anayefanya kazi na shirika la utangazaji la Aljazera likidai kuwa alikuwa gaidi wa Hamas. Taarifa ya jeshi la Israel na idara ya ujasusi wa ndani Shin Bet imesema kuwa Hussam Shabat alikuwa kwenye kikosi cha kigaidi cha Beit Hanun cha Hamas na aliajiriwa pia kama mwandishi wa habari wa Aljazera. Kwa mujibu wa kamati ya kulinda waandishi wa habari yenye makao yake nchini Marekani, mwezi Oktoba jeshi la Israel lilimshutumu pia Shabat na waandishi wengine watano wa Kipalestina kuwa wanamgambo, jambo ambalo alilikanusha. Mamia ya watu walihudhuria mazishi ya Shabat wakiuombea mwili wake uliokuwa umevishwa koti la waandishi wa habari.